Mtazamaji wa channel yetu ya YouTube ya 5 Media, leo tunaenda kukuletea siri ambazo inaikwamisha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Unaambiwa kwamba siri imefichuka, Yanga inakwama hapa, Aziz Ki atajwa. Yanga imepoteza michezo yake miwili mfululizo ya kundi A ya katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuchorozwa mabao 2 na MC Alger Algeria katika michezo miwili iliyopigwa ugenini, ikiwa ni wiki moja tangu ilivyopasuka nyumbani mbele ya Al Hilal ya Sudani. Matokeo ya jana usiku yameendeleza maumivu makali kwa mabingwa wa soka Tanzania waliokuwa wakipiga hesabu za kutaka kucheza tena robo fainali ya michuano hiyo kama walivyofanya misimu iliyopita na kuzuia kwenda robo fainali na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalti, mechi mbili mfululizo wakiwa wanatoka sare. Yanga ni mara ya kwanza kwa Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Iliwahi kucheza pia mwaka 1998 na msimu uliopita, lakini ikirejea walichowahi kukutana nacho mwaka 2016 katika hatua kama hiyo ya makundi, ila ni kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mabingwa hao wa soka Tanzania walipoteza mechi mbili mfululizo za makundi katika michuano hiyo ya shirikisho na kulazwa bao 1-0 na Mo Bejaji ya Algeria pamoja na TP Mazembe ya DRC Congo ambao wanatarajiwa kukutana nao kwenye mechi au mchezo ujao kwenye kundi A ikiwa pia ni ugenini. Gazeti moja la Mwanaspoti lilifuatilia mchezo wa jana usiku na kubaini mambo kadha wa kadha ambayo yanapelekea timu ya Dar es Salaam Young Africans kushindwa kuendelea kufanya vizuri. Moja, ishu ya kujiamini. Yanga mchezo wa jana sio kwamba haikucheza vizuri kabisa. Vipo vipindi vilionyesha utulivu mkubwa na kuwabana MC Alger, hasa kipindi cha kwanza kilichomalizika bila timu hizo kufungana na kipindi cha pili kabla baada ya kuruhusu bao la kwanza. Hata hivyo, shida kubwa Yanga ilikuwa ni wachezaji wake kupoteza kujiamini, kupanga sawasawa mashambulizi pamoja na kuweza kufanya mambo mengine kuwa magumu. Kupoteza pasi. Angalia ambavyo ilivyokuwa zinapigwa pasi viungo wa Yanga ambao walikuwa wakilianzisha mashambulizi, Duke Abuya, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki na hata Mudathir Yahya. Kwa wakati fulani Yanga ilipoteza pasi nyingi ambazo ziliwapunguzia ubora kwa kukamilisha mashambulizi yao ya haraka kwa soka ya kushtukiza ili wafanikiwe kutafuta nafasi kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri. Wachezaji tegemeo kama vile Pacome Zouzoua, Duke Abuya, Mudathir Yahya na Max Nzengeli hawakuwa katika ubora uliozoeleka kiasi kilichomfanya Kennedy Musonda kuwa na kibarua cha kushuka chini kutafuta mipira, ili hali safu ya ulinzi ilikuwa chini ya nahodha Bakari Mwamnyeto kufanya makosa mengi ya wazi. Kushoto kuna vujo. Upande wa kushoto Yanga itaendelea kukumbuka uwepo wa beki wake wa kushoto Chadrack Boka ambaye ndiyo anapambana kurudi akitokea majeraha au majeruhi. Hii ilikuwa ni rahisi kutokana na mbadala wake Nickson Kibabage kushindwa kufanya mambo makubwa. Sasa Kibabage ameshindwa kuonyesha akili yake imekomaa kufunika kukosekana kwa Boka baada ya michezo miwili kufanya vibaya. MC Alger walitumia eneo hilo kupitisha mashambulizi yao mengi kwenye mchezo huo na kufanikiwa kutengeneza ushindi wa kwanza katika mechi mbili ilizocheza. Aziz Ki amepotea kwa timu hiyo. Aziz Ki pia ameweza kupotea.